Ni msimu wa pili wa tamasha la mtoto wa Azam FC na ni kuelekea tarehe 22 Jumamosi katika dimba la Azam Complex pale Chamazi ndipo tamasha hili linaenda kufanyika. Msimu wa kwanza ulikuwa ni 2023 na huu ni msimu wa pili 2024, na hapa tuko katika kiwanda cha Azam Biscuit Kipawa hii. Vijana wamekuja kutembelea kiwanda hiki. Kama unavyoweza kujua watoto na mambo ya biskuti na mambo yao, twende tukajionee vijana wapo hapa Azam Biskuti Kipawa wakiwa wanaendelea kuendelea na ile tour ya watoto wa Azam FC. Ni kuelekea katika siku ya watoto wa Azam FC ambayo itafanyika pale Chamazi. Vijana kama unavyoweza kuwaona wale pale, naenda kujoin nao kuweza kuwasikiliza nini wametuandalia, lakini pia tunaenda kumsikiliza mratibu mkuu mwenyewe Tunga Ali atuambie wametuitia nini hapa kuhakikisha tunajua yote yale. Bwana, naenda kukutana na ndugu yangu Zungu.
Bwana karibuni sana.
Asante sana. Yaani nikwambia ni kitu kimoja, watoto kwa mitaani nakwambia balaa tupu.
Sasa hapa tumefika hapa.
Babu na mimi nataka biskuti, babu anataka biskuti.
Yaani hapa ndio kila kitu tumeshamaliza.
Ndio hapa mpenda wenyewe.
Ndio hapa, ndio hapa hapa.
Sasa sisi tunakuja nao watoto.
Waambie washuke.
Wapo. Wametulazimisha kwambia tutaki. Babu tukubali, tukubali. Jamani tulieni.
Yaani waambie waje.
Watoto jamani, watoto wamewapenda sana.
Sisi tupo kwa ajili yao.
Nataka leo watoto waangalie ubora wa biskuti unavyotengenezwa.
Sisi kama klabu ya Azam FC, slogan yetu timu bora bidhaa bora. Kwa hiyo tumeamua kutengeneza future fans, kwa maana kutengeneza fans wa klabu ya Azam FC wajao kwa kuwalea kiazamu Azam. Nadhani umeona Juni 22 mwezi huu tutakuwa na Azam Child Day ambayo itafanyika Chamazi Complex. Lakini tuliwaambia wazazi kabla ya Child Day tutakuwa na wiki ya mtoto wa Azam, kwa maana kutembelea baadhi ya viwanda vyetu, lakini pia kuwa na tour mbalimbali, ambao leo tarehe 18 tumekuwa na ziara maalum kabisa kwa shindano letu tulifanya last week la kuhakikisha kwamba wale watakaojibu maswali vizuri ambao yaliulizwa na Bwana Zungu wataweza kujishindia tour ya kuja hapa kiwanda chetu cha Azam Biscuit ambacho kiko hapa Kipawa. Na ziara ilianza majira ya asubuhi kule Galaxy Academy, ikaja Chamazi Complex, ikaenda Coco Beach, bora moja beach bora kabisa, lakini pia tukaenda kwenye daraja letu lile la Tanzanite ile, ili kuonyesha kwamba jinsi mama anavyoupiga mwingi, kwa maana daraja bora kabisa miongoni mwa madaraja barani Afrika. Lakini pia ziara yetu ikaja kutamatika hapa katika kiwanda cha Azam Biscuit kwa lengo tu la kuwafanya watoto shuleni wanasoma theoretical, practical wanakuja kuipata kwenye makampuni ya Bakhresa. Kama unavyojua sisi ni wazalishaji wa vitu mbalimbali. Kwa hiyo tumetumia ziara hii ya kimasoko katika kuhakikisha kwamba kuwashawishi fans wa klabu ya Azam FC waweze kuja Juni 22. Kama tulivyosema, leo tulikuwa na ziara, kesho tutakuwa na press conference ya live pale majira ya saa 5 Chamazi Complex, kwa lengo tu la kutoa ratiba yetu kamili ya kuhakikisha kwamba wazazi wanakuja muda gani na pia kutakuwa na michezo gani na zawadi gani zitakuwepo. Lakini Juni 22 ndio itakuwa maadhimisho ya kilele chetu cha siku wa mtoto Azam. Kwa nitumie fursa hii kuwaambia fans wa klabu ya Azam FC na Watanzania kiujumla kwamba hii ni siku yao muhimu kabisa. Tunajua hii ni holiday limeanza mwezi huu na kwenda, lakini tunajua shule nyingi zinaanza kufunguliwa tarehe 30. Tuwaambie tu mama, mzazi, baba, mruhusu mtoto wako aje Chamazi Complex ili aje kupata furaha, kwa sababu watoto muda mwingi wakiwa shule wanasoma, vichwa vinajaa, lakini wakipata muda wa likizo wanakuja kuenjoy. Waje, michezo mbalimbali itakuwepo, kuvuta kamba. Wewe angalia swing dozen za Zungu, ukiona swing dozen kukimbiza kuku itakuwa jambo kubwa, lakini kutakuwa na michezo ya kuvuta kamba, bembea, sisi tuna bembea bora kabisa barani Afrika, lakini kuna pichi bora kabisa na academy ambazo zimeshiriki ziko nyingi kabisa, most academy 50 zitashiriki. Lakini kubwa zaidi, nitumie fursa hii kwa niaba ya management ya Azam Football Club kuwaambia tu kwamba tarehe 22 Juni ndio itakuwa mwisho wa maadhimisho ya Azam Child Day. Kwa nitumie fursa hii kuwaalika fans wa klabu ya Azam FC waliokuwa mikoa yote ya Tanzania na nje ya nchi. Shukrani sana, asanteni sana.
Jambo. Jambo.
Jambo.
Kwa nashukuru linalofanyika hapa kwa sababu limeweza kutoa hamasa sana kwa watoto waliokuwepo hapa na mpaka waliokuwepo majumbani. Nafasi ni kwamba ni chache tu, lakini walikuwa wanahitaji kuja kwa wingi sana. Ukiangalia katika tathmini wale ambao wamejibu ni wengi sana, lakini kwa sababu gari yetu ni moja tukaweza kuchukua hawa. Hii inatupa morali kwa sababu ukiangalia watoto wanaifahamu Azam FC na wanafahamu na bidhaa za Azam kwa ujumla, kwa sababu katika masuala huko wameulizwa wameweza kujibu vizuri kabisa na kuweza kutufurahisha sisi na kuona kwamba hiki ni kizazi ambacho kwetu sisi kama mashabiki tunajivunia kuwa nacho, na tutazidi kuwa hendo, tutazidi kufanya ubunifu wa hali na mali kuhakikisha hawa wanazidi kuendelea na mioyo hiyo ya kuipenda Azam FC, wanaimba nyimbo za Azam FC, wanafurahi Azam FC. Ukiangalia ziara ya leo wameweza kufurahi kwa asilimia kubwa sana. Hili kwetu sisi ni jambo kubwa sana kama mashabiki.
Kikubwa tunashukuru sana kwa uongozi wa Azam kutupa fursa hii na kuwajenga watoto. Unajua kunapo mtoto unapomlea ndivyo akuavyo. Leo tumetembelea viwanda vya biskuti, tumeenda katika beach ya Coco, Coco Beach, na vivyo bado tunaona kwamba tuna safari ya kufuatana na Azam FC, kwa sababu tukiangalia mazingira hapa yanavutia, watoto wamefurahi na mambo mengi ambayo tumeona kwa kusema kweli ni mazuri yanavutia. Lakini ukiacha hilo, hivyo vituo 50 tulivyoalika, bado tunaendelea na uandikishaji wa vituo, na nafikiri lengo ni kufikisha vituo 100 kwa sababu Azam FC ni soko kubwa la mpira wa miguu sasa hivi nchini Tanzania. Lengo ni kuifikia Afrika Mashariki, tushuke bara kusini mwa Sahara, vyovyote tuende kaskazini mwa Afrika.
Nipende kuwakaribisha Watanzania wale wazazi na walezi wa watoto pamoja na mashabiki wa Azam FC kuelekea sikukuu ya mtoto wa Azam FC. Utaratibu wetu ule wa kusajili kadi zetu za mashabiki wa Azam FC unaendelea. Kwa hiyo tutakuwepo pale kuanzia asubuhi. Mchakato wetu sisi hauchukui muda mrefu. Kikubwa uwe na namba ya NIDA, basi tutakusajili Azam Pesa, then tutaiunganisha akaunti yako Azam Pesa pamoja na ile kadi ya mshabiki wa Azam FC. Na kadi zetu sisi zipo za aina tatu. Kuna kadi yetu ya silver ambayo ni 5,000, kuna kadi yetu ya gold ambayo ni 25,000, kuna kadi yetu ya platinum ambayo ni 50,000. Kwa hiyo kutegemea na uwezo wako, karibu jipatie kadi yetu hiyo bora kabisa. Tutakuwepo pale asubuhi mpaka mwisho wa tukio letu la mtoto wa Azam FC. Na vile vile kwa sababu ni siku ya mtoto wa Azam FC, inapendeza mtoto akija amevaa kiazamu Azam. Kwa hiyo wewe mzazi mlezi, karibu katika maduka yetu, ujipatie jezi kabisa bora za watoto, hata jezi za watu wazima bado zinapatikana. Kwa hiyo maduka yetu sisi yanapatikana ni Kariakoo, mtaa wa Livingstone na Grey, na duka letu lingine liko Chamazi Complex. Kwa hiyo karibuni sana mjipatie bidhaa zetu bora kabisa.
Wenamaliza welololilololilo msondogoma ozamu lazima ung'ate kidole. Wenamaliza welololilololilo msondogoma otamwaza strawberry lazima ung'ate kidole.
Kwa majina mimi naitwa Aidano Chimbwalimbwa, ndio dereva wa basi ya Azam FC Irizar. Niliyebahatika dereva wa kwanza Tanzania kuendesha gari ya kifahari kama hii. Nikirudi kwenye mada hasa, mimi nasema vijana wamefarijika sana. Na mimi mwenyewe nimejisikia raha sana kwa sababu watoto ndio mara ya kwanza kupanda hii gari. Yaani Azam kama Azam ina maana tumetengeneza friends ambayo kesho tunajivunia. Watoto wamefarijika, wamejisikia raha mpaka wengine wakawa wanasema bwana mimi haiwezekani nishuke bila kuingia hata chooni. Kwa hiyo tukawafungulia maeneo ya toilet wakaona, wakafurahi, wakaburudika. Kwa hiyo mimi nimefarijika sana.
Ile basi kuna kipindi mnapandisha mashabiki wa Azam FC.
Mashabiki kama mashabiki kwa kipindi maalum tunawapakia, lakini katika kipindi ambacho ni cha season wachezaji wapo, huwa kuna utaratibu ambao tunaenda nao.
Nataka nijue utofauti wa kupakia vijana hawa au utofauti ukiwa na wachezaji, au utofauti ukiwa na mashabiki. Kuna utofauti gani kwenye gari?
Utofauti upo kwa sababu vijana kama hawa lazima umuelekeze kila kitu kwa vitendo. Unaweza kumwambia bwana kuna seat belt lazima uifunge, lakini akawa haelewi, kwa lazima uende paka pale umuelekeze vizuri, umfungie ndio atulie. Lakini kwa mashabiki au wachezaji, na maana ukishatoa ile introduction, asilimia kubwa wengi wanakuwa tayari washatumia ile gari. Kwa hiyo na maana upati tabu. Kwa sababu gari ni ya kisasa sana na ina vitu ambavyo yani Huwezi kupush ina sense. Kwa hiyo ukishamwelekeza mtu namna ya kusense anakuelewa na wala haipati shida, kwa sababu kuna system charge, kuna masuala ya IC labda kama imekuwa kali una adjust mwenyewe unapotaka pale juu, kuna taa zile za kusoma ambazo gari kama ni usiku, kuna sinema TV kama tunazungumza Azam TV humo tunaburudika na kila kitu.
Wewe kwako unajua lugha ngapi?
Mimi lugha za Kitanzania au za kimataifa?
Lugha za kimataifa unajua ngapi?
Lugha za kimataifa najua 4. Najua Kifaransa, najua Kiingereza, Kihindi najua, labda tuseme na Kiarabu kidogo.
Na Kiswahili
Kiswahili ni lugha yetu tena.
zinakuwa 5.
Inakuwa 5.
Kikolombia vipi?
Kikolombia ndio kidogo jamaa wanaanza kunifundisha fundisha wale jamaa.
Maana kuna wachezaji wengine wanakuja kwa utapata shida msimu ujao.
Hapana, siwezi kupata shida kwa sababu wale wenzetu kwanza ni wepesi kukamata lugha. Asilimia kubwa, yani ukimweleza kitu mara moja kashashika, asubuhi apate shida. Asilimia kubwa naongea nao Kiswahili, kitu ambacho huwezi kuamini. Kiingereza inakuwa ni kigumu, lakini Kiswahili wanaongea vizuri sana.
Wanaelewa.
Wanaelewa.
Kwa hiyo Kikolombia kama Kiswahili.
Kikolombia kama Kiswahili.
Kwa majina naitwa Nasoro Kingome, ni mkuu wa idara ya masoko kutoka Azam Biscuit, na hii ikiwa ni awamu ya pili ya furaha au sherehe ya mtoto kwa Azam FC, na sisi kama Azam Biscuit ni wadhamini wa ndani kutoka Bakhresa Group. Tumedhamini hili tamasha kwa awamu ya pili, na leo hii tumepata ugeni kutoka kwa wadau wetu ambao ni watoto, na hii ni mwendelezo wa sera ya kampuni kuwekeza kwa watoto kwenye vipaji vyao, lakini pia kama kampuni tumejizatiti sana kuwekeza nguvu kwa sera hii ya watoto, kwa maana kwamba tunaamini watoto ukimwezesha anaweza kuwa mteja wa baadaye, na sisi kama kampuni tumejizatiti kuweka nguvu kwenye sera hii, na huu ni mwendelezo wa awamu ya pili na miaka mingine. Moja, tunaangalia kwamba mtoto ni mwakilishi wa kampuni na pia kubadilisha mfumo wa wateja wetu kuanzia chini ili waweze kuwa ambassador wazuri kwenye bidhaa zetu. Kwa hiyo watoto wote leo wamepata nafasi ya kujua bidhaa zetu za Azam Biskuti, na bidhaa hizi ni vyanzo au ni chanzo cha virutubisho vyote vya chakula muhimu kwa mahitaji ya wanadamu. Kwa hiyo na hii pia ni wito kwa wadau wengine ambao hawakuweza kuifahamu au hawaifahamu bidhaa yetu ya Azam Biskuti kwamba Azam Biskuti ni chanzo kizuri cha kirutubisho cha mwili wa chakula cha mwanadamu, kwa maana kwamba ina virutubisho vyote vya protini, ina wanga, ina madini joto, chumvi. Kwa yote hii uweze kupata sehemu nyingine yote isipokuwa Azam Biskuti. Kwa hiyo hii ni furaha kubwa kuwaambia wadau wetu na kuwakaribisha kuja kununua bidhaa zetu kutoka Azam Biskuti, kwa sababu sisi tuna bidhaa ambayo inakidhi vigezo vyote kwa mahitaji ya walaji wetu. Kwa hiyo na pia hii ni wito kwa kuelekea tamasha letu la tarehe 22 mwezi huu wa sita, katika kudumisha au kuendeleza mwendelezo wetu wa mtoto au furaha au siku ya mtoto wa Azam FC.
Lile msondo ngoma. Utamwa Sabiksi lazima ung'ate kidole. Wenamaliza. Welele lile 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 msondo ngoma. Utamwa vanila lazima ung'ate.
Hawa watoto unaowaona wamejibu kwa uweledi mkubwa. Unajua siku hizi dunia sio kama zamani, yani haiko kama zamani. Sasa hivi watoto hawa unaweza kuona mtoto ana miaka 5 lakini anafuatilia kila kitu, anajua wachezaji, na katika maswali ambayo yamejibiwa vizuri ni wachezaji. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hili zao ambalo tunalitengeneza sasa hivi la Azam FC kwamba linajua wachezaji wake, kina Faisal Salum, kina Kipre Junior, kina Idi Nado, yani ni majina ambayo yametawala katika video nyingi ambazo nimetumiwa. Majina yalotawala ni kina Idi Nado, Yahya Zaidi, Faisal Salum. Kwa hiyo tumefarijika na ndio maana leo tuko hapa.
Tunaondoka tena hiyo. Bye.
Sasa kwenye kuelekea tarehe 22 siku ya mtoto wa Azam. Bwana, sisi kama mashabiki wa Azam tumejipanga ipasavyo nakwambia. Kwa sababu sisi hatuna jambo dogo. Kwanza kwamba hatuna jambo dogo, tumeanza leo balaa letu. Huko kote tulipopita nakwambia tumekiamsha. Hii safari kwanza ilikuwa Coco Beach. Coco Beach nakwambia hadi wazungu wenyewe wamekaa wanashangaa, hey, this is Azam FC. Tukamwambia yes, Azam FC is a Child Day. Sio, umeelewa? Balaa tunaolifanya ni sio la nchi hii. Na hii yote ni kutengeneza falsafa ya kwamba timu bora bidhaa bora. Sio maana kwa ile timu bora inakuja kuonekana Jumamosi tarehe 22. Mbungi ya watoto itapigwa pale. Mabonanza nakwambia, wakina Feitoto wakina Kamiko wajao ndo pale wanapiga. Kwa hiyo mimi napenda kuwaasa watu ambao wapo nje ya Chamazi, nje ya Dar es Salaam. Waje kwa wingi tarehe 22 pale. Waje kuona mtoto wa Azam. Tumeandaa vitu gani? Vitu vingine surprise baba. Vitu vingine hauwezi kuongea ongea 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 hapa bwana. Inakuwa kama hujapendeza. Tumeelewa? Kwa hiyo wakija pale ndio kuna surprise wataziona. Vitu vingi sana tumeandaa sisi.
Bwana mzangu, ukiachana na mtoto wa Azam, lakini pia mmefanya usajili mkubwa. Tunaona wa Colombia wameshuka, lakini pia mmemrudisha mtoto wa nyumbani Adamu Adamu.
Yaani hapo sasa ndio umenigusia mwenyewe hapo. Tumeelewa? Unajua sisi kwanza tunaelekea klabu bingwa. Sio mwenyewe, sisi ni wakubwa. Tunataka tuonyeshe ukubwa wetu. Huu usajili tunaofanya ni balaa ndugu yangu. Nasemaje? Nasemaje? Hivi vilabu vingine unajua hivi sio timu. Ni vikundi vya wauni panyarodi. Tunawaambia vikundi vya wauni vya panyarodi mjipange safari hii. Tunataka tutengeneze historia. Tunataka tuonyeshe ukubwa wetu wa timu bora, bidhaa bora. Ndio msimu ujao. Ndio maana tumeshusha vyuma. Nani anaweza kuleta vyuma kama vile wewe? Unajua usajili umetumika shilingi ngapi wewe? Unajua? Njoo kwenye kijiji cha kahawa ununulie kahawa, nitakupa siri zangu zote.
Bwana ndugu yangu, kwa upande wako wewe umeipokeaje hili jambo la tarehe 22 mtoto wa Azam FC ndani ya Chamazi Azam Complex?
Kwanza mimi nimepata fahari sana. Majina yangu bwana we, uzee huu, yani bwana sisi tukishafuatwaga na nyinyi bwana tunasahau majina. Mimi naitwa Naka Mtu, shabiki wa Azam, wananijua wenyewe. Lakini katika hii siku sasa ya tarehe 22 ya
Kiingereza hicho bwana, usiniulize.
Child Day. Hii siku bwana nimefurahi sana kuwepo. Sawa, watoto watafurahi, wataenjoy pale, umeona bwana. Na imekuwa vizuri Azam kufanya hili jambo kwa sababu watoto nao wajisikie kwamba wamo, au sio bwana? Na mara nyingi wamekuwa wakifanya hivyo. Sasa mimi nimependa msimu huu imekuwa kitofauti kidogo. Imekuwa kitofauti hivyo, watoto umeona kama leo hapa wamekuja kwenye kiwanda cha Azam Biscuits, wameenjoy, wameenda bichi. Kwa hiyo yani imekuwa tofauti tofauti na miaka hiyo iliyopita.
Na kwa upande mwingine usajili unaozungumziaje? Adamu Adamu, mchezaji wa Tanzania amerudi nyumbani.
Yani hapo kwenye Adamu Adamu, yani yani wewe mwenyewe ushaanza kumtaja kwanza Adamu Adamu yani. Yani huyo damu yake tu mpira. Yani damu tu ile yenyewe mpira baba. Yani nakwambiaje? Azam mwaka huu. Yani wanataka kabisa mpira wenyewe huu watani wa jadi wale watoe kabisa. Yani wanataka kuwashusha naona. Kwa sababu wale wenzetu wale wengine wale wanaojifanya wao rangi nyekundu, sasa ndio tumemletea huyu Adamu Adamu mwenye rangi nyekundu yake mwilini, yani damu sasa mwilini humu inajua mpira. Yani ule mpira tu mwenye Adamu Adamu kwamba hajaushika tu mpira unafuata mguu, unafuata unyayo mpira. Sasa nakwambiaje, mwaka huu wajipange na hivyo. Azam sasa hivi imeenda katika klabu bingwa.
Huko huko.
Sasa huko baba huko ina maana mashambulizi ndio yameanza huko, ndio tunapopataka. Kwa hiyo sasa mambo yanaenda vizuri, uongozi wa Azam tunaushukuru. Sisi mashabiki ndio tunavyopenda hivyo. Ndio tunavyopenda.
Mashabiki tunawaomba tarehe 22 mje kwa wingi pale. Sisi ndo tunatengeneza kizazi kijacho. Sisi ndo tunatengeneza wachezaji wengine wanaona waje kuwachukua. Sijui umeelewa? Sisi ndo tunazalisha, tunatoa watu chini huku. Wengine ndo wanaona. Sisi tunatoa dhahabu huku. Kwa hiyo tunaomba tarehe 22 watu waje pale Chamazi Complex, lipigwe mbungi la maana pale. Tushindanishe watoto. Vipaji ndo mambo yenyewe, ndo kama haya vipaji, sio ukanjanja ukanjanja tu.
Ah, jamani, lile songe lile mwanangu lile mimi ndo nilikuwa nalisubiri lile. Anza wewe mimi namaliza. Utawaza lazima ung'ate kidole. Anza wewe mimi namaliza. Utamwaza lazima ung'ate. Njoni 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 watoto jamani. Ai. Msendo ngoma lazima ung'ate kidole. Anza wewe mimi namaliza. Utamwaza lazima ung'ate kidole. Anza wewe mimi namaliza. Utamwa biskuti lazima ung'ate kidole. Anza wewe mimi namaliza. Azam Milki lazima ung'ate kidole.
Kama ulivyoweza kujionea kuwa idara ya masoko Tunga Ali pamoja na waratibu wengine hapa tumeweza kuzungumza nao, na kubwa zaidi ikiwa ni kuelekea katika siku ya mtoto wa Azam FC tarehe 22 Chamazi pale. Na hapa tupo tu katika kiwanda hiki cha Azam Biscuit, ndo kama unavyoweza kuona hapo watoto wanakamilisha, wanaingia kwenye ndinga yao hii chuma ya wachezaji wa Azam FC. Lakini nikwambie tu ziara hii haikuanzia hapa tu katika kiwanda hiki. Ilianzia tangu kule Coco Beach na maeneo tofauti tofauti kuhakikisha watoto hawa wanaendelea na tua. Na kama unavyoweza kuona Chuma kama hii nilivyoweza kumhoji pale dereva mwenzangu pale, maki mwenyewe mtaalamu wa mambo haya. Kaniambia anajua lugha nne na msimu ujao wakina Meza pia watakuwepo ndani ya chuma hiki, lakini pia Adamu atakuwepo katika chuma hiki.
Nimefurahi sana kwanza, shughuli imeenda vizuri na nimefurahi pia leo umepanda Irizar. Irizar i6 Express leo kabisa, meza iko ndani, wakina Fuentes wako ndani, yani sio mchezo, yani basi ikitembea inatembea na wachezaji wa thamani kubwa kabisa.
Msimu ujao Meza yuko ndani huko.
Lakini kubwa zaidi ni nini? Ni kuwashukuru pia wewe na kameramani kwa kuweza kutamatisha ziara yetu hii. Kwa hiyo mwisho wa matangazo haya ndio mwanzo wa Azam Children yao. Lakini waambie tu, mnaona ile logo yetu ile, kutakuwa na jezi bora kabisa za klabu ya Azam FC zinakuja. Kwa hiyo gari hili mnaoliona hili ndio litatembea na jezi bora za klabu ya Azam FC. Tuwaambie tu hatujamaliza, ndio tumeanza kabisa. Hii pre-season watu watafurahi sana. Yaani wataona wachezaji wamevaa vitu vilivyokuwa bora kabisa na vinaleta kini kubwa zaidi. To sign off, tuwaambie tukutaneni kesho kutwa pale tarehe 22 June Chamazi Complex, uje kuona kabisa ile timu bora bidhaa bora ndio dhana inaenda kuonekana. Asante sana.
Bwana Tunga ameshamaliza. Kwa hiyo mimi hapo sina la ziada tena, niwaambie tu kwamba tarehe 22 Jumamosi ni Azam Complex pale Chamazi. Shughuli yote inaenda kufanyika pale. Ni tamasha la watoto kwa msimu wa pili 2024 hii. Twende tukashuhudie mambo yote pale. Asante.